Na takwimu za hivi karibuni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zinaonyesha kwamba sasa Watanzania milioni 31.1 wanatumia internet, na hili ni ongezeko la takriban asilimia 6.7 kutoka takwimu za mwisho ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba idadi ya Watanzania wanaotumia internet ni milioni 29.9 hivi. Tunaye hapa Kennedy Mmari ambaye ni mtaalamu wa mawasiliano na TEHAMA kuweza kuzungumzia hili. Ongezeko hili lina maana gani, Kennedy?
Ongezeko lina maana ya kwamba kuna ongezeko la mahitaji ya matumizi ya internet Tanzania. Ina maana kwamba Watanzania wengi zaidi wanaendelea kuona kwamba kuna umuhimu na mahitaji ya matumizi ya huduma za internet. Lakini inaonyesha kwamba kuna kiwango cha uwekezaji kinaendelea, kwamba watu wengi zaidi wanaweza kununua simu janja, wanaweza kununua vifaa vya kielektroniki kama kompyuta, lakini pia vile vile wanaweza kupata huduma za mitandao kutoka kwa hawa watoa huduma. Kwa hiyo kwa biashara zinaweza zikaangaliwa kama fursa, kwa sekta ya mawasiliano inaweza ikaona kama fursa, sekta ya elimu inaweza ikaona kama fursa, sekta ya utumishi wa umma na utawala inaweza ikaona kama fursa kwa ajili ya kuungana na wananchi. Kwa hiyo ni fursa katika kila sekta unaweza kuifikiri.
Sasa
Na fursa zipi hizo ambazo zitaongezeka kwa kupatikana kwa hawa watu idadi?
Kwa kawaida kabisa ni kwamba unapokuwa umepata idadi kubwa ya watumiaji wa huduma za hasa za intaneti, ni unaongeza uwanda wa masoko kwa mfano. Maanake kama ni biashara, una uwezo wa kupata wateja wengi zaidi kupitia huduma za kimtandao. Lakini kama ni serikali unataka kutoa taarifa, unaweza kuwafikia watu wengi zaidi unapotaka kutoa taarifa, na sio serikali tu, taasisi yoyote, mtu yoyote unakusudia kutoa taarifa na kufanya mawasiliano, unaweza ukapata watu wengi zaidi kuwasiliana nao. Lakini kitu cha muhimu zaidi ambacho unaweza kukifikiria ni kwamba ongezeko la watumiaji wa mitandao au watumiaji wa internet lina kiashirio cha punguzo la gharama ya kuwafikia watu, na ni kuwafikia watu kwa namna yoyote ile. Kwa mfano tukileta matangazo hapa Azam, gharama yake ni tofauti na mimi nikiandika mtandaoni kwa urahisi tu, si ndio? Nikafikia watu 5, 10, 15. Ni mfano hai. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya shughuli zao mtandaoni na hata kampuni kubwa na biashara kubwa zinaweza zikawafikia watu wengi zaidi kupitia haya majukwaa mbalimbali, lakini vivyo wakachangia katika ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo ni fursa kwa katika sekta zote, katika namna yote ambayo unaweza kuifikiria.
unazungumzia vipi kiwango cha ongezeko? Kwa sababu mara ya mwisho takwimu zile katika robo ya mwaka iliyopita takwimu zilikuwa ni milioni 29.9 watumiaji wa internet. Hizi za mwisho ambazo zimetolewa hivi karibuni imefikia milioni 31.1, ongezeko la asilimia 6.7. Una tathmini yako nipi? Unaona nini hapo kwenye ile ongezeko?
Kwa kawaida ukiangalia kwa mfumo wa asilimia ni asilimia 6 unaona ni kubwa, lakini ukiangalia kasi ya ukuaji tangu 2015 ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu hapo tunazungumzia ongezeko la watumiaji 200,000 katika kipindi cha miezi mitatu. Sio ongezeko baya, lakini ukiangalia miaka mitano iliyopita tulikuwa na watumiaji takriban milioni 16, 17.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mwaka tulikuwa tuna wastani wa ukuaji wa hadi milioni 2 hadi milioni 3. Ukigawanya hiyo katika robo za kila mwaka ulikuwa unaona kuna ongezeko la watumiaji 700,000 na kuendelea. Kwa hiyo ili ongezeko ni kubwa na linaendelea kutia moyo kwamba watu wengi zaidi wanaingia katika matumizi ya mitandao, lakini sio kubwa ukilinganisha na ukuaji uliokuwa unatokea katika kipindi cha miaka 5, 6 iliyopita.
Sasa.
Watumiaji wanakuwa wa mitandao, lakini huduma ambazo zinatolewa huko katika mitandao ni zile zile. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikaendelea kuboresha hizi huduma hasa za mitandao? Tukifahamu kwa sasa tunafahamu serikali huduma nyingi pia zinapatikana kwenye mitandao. Nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuenenda pia na idadi ya ukuaji huu?
Kwa haraka tu ni kwamba kuna mahitaji makubwa ya uwekezaji, na hii ni uwekezaji katika sekta za umma na sekta binafsi. Kunapaswa kuongezeke miundombinu ambayo itawezesha watu wengi zaidi kutumia mitandao. Lakini kitu cha msingi sana ambacho hakiambatani sana na huu ukuaji ni literacy. Yeah, au kwa Kiswahili sijui niweke kwa neno gani, kwamba ni uelewa wa watu kuweza kutumia internet. Kwa sababu kuwa na simu yenye uwezo wa kuingia Google, ya kuingia kwenye mitandao ni jambo moja. Kuelewa matumizi sahihi ya Kile kifaa unachokitumia, jinsi ya kupata taarifa sahihi, jinsi ya kufanya biashara zako, jinsi ya kufanya shughuli zako kupitia mitandao ni swala jingine. Kwa moja kati ya kitu muhimu ambacho kina mambo muhimu yanataka kufanyika ni moja, uwekezaji, miundombinu iweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini muhimu wadau wanaohusika na masuala ya elimu, mamlaka kama TCRA, baraza la nafikiri watumiaji au walaji TCRA, CCC na wadau wengine katika sekta za umma na sekta za maendeleo, kwa mfano mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ziweze kuwekeza juhudi zaidi katika kuongeza uelewa wa watu katika matumizi haya, kwa sababu hii mitandao inakuja na fursa, ongezeko la watu inakuja na fursa. Na kwa bahati mbaya tu tunajua kuingia mtandaoni, lakini kuzitumia fursa ni swala jingine kabisa. Kwa hiyo watu wanapaswa kupatiwa elimu au kuongezewa uelewa wa namna ambavyo wanaweza kutumia kwa faida zao binafsi na za kwa uchumi wa taifa vile vile.
Sasa tunaweza kusema idadi ya watumiaji wa internet nchini Tanzania imezidi asilimia 50. Zaidi ya asilimia 50 kidogo, tumezidi kidogo hapo. Na tuna malengo kufikia asilimia walau 84, 85. Unaona tunaweza kufika huko, na kwa mtazamo wako, kwa hii kasi unayoiona, ni lini tunaweza tukafikia kiwango hicho?
Swali zuri sana. Kwa bahati, ni bahati mbaya na nzuri wakati huu ni kwamba ukuaji wa ongezeko la idadi ya watumiaji wa intaneti linaambatana na mabadiliko katika sekta nyingine au mahitaji ya mabadiliko na uwekezaji katika sekta nyingine. Unapotaka ongezeko la, kwa mfano, la watumiaji wa internet, unatakiwa uweze kufanya ongezeko kubwa la matumizi ya umeme, sekta ya umeme iweze kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu vifaa vyote vya mawasiliano vinatumia umeme. Kwa hiyo cha kwanza ni kufikiria, je, tuna huku hizi sekta ambazo zina mahusiano tunazileta pamoja kuhakikisha kwamba ili ongezeko tunafika asilimia 80 ambayo tunailenga, kwa sababu ukiwa kwa mfano watu wako wengi hawajapata huduma ya umeme, basi huduma ya mtandao inakuwa ni changamoto vile vile.
Ndio.
Kwa cha kwanza tunaweza kufikia, lakini tunapaswa kuangalia sekta nyingine zenye mahusiano. Sekta kama sekta ya elimu muhimu sana, kwamba mitaala yetu inasema nini sasa hivi kuhusiana na masuala ya tehama katika ngazi ya chini. Je, tunawekeza kuhakikisha kwamba tunatengeneza watu wanaweza kuelewa na kutumia mitandao vizuri? Sekta ya umeme tunapeleka vizuri kwenye kila kijiji kuhakikisha kwamba wanakijiji hawashangai teknolojia za intaneti katika miaka miwili mitatu minne ijayo. Lakini ndio kama nilivyosema pia kwamba je, hawa ambao tayari tumeanza kuwaleta wanatumia takriban asilimia 50 sasa ambao wanatumia huduma za mitandao na intaneti. Je, hawa wana uelewa wa kutosha wa kuweza kuzitumia hizi fursa? Kwa kuna maswali mengi tutafika, na kasi ni nzuri, na uwekezaji unaendelea kufanyika na unaonekana sasa hivi Dar es Salaam, karibia Dar es Salaam nzima inaanza kupata huduma kama za fiber. Hiyo ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo vitu vingi vinaweza vikafanyika na vikasababisha watu wengi zaidi wakapata huduma. Naam.
Sawa sawa. Sasa hivi tunaona kasi pia inaongezeka. Sasa hivi wameanza kusimika mitambo ili internet iwe na kasi ya 5G.
Ndio uwekezaji nilikuwa nazungumzia huo. Hawa watu wa huduma nao wanawekeza sana. Na tunaiona 5G katika upande mmoja, lakini kuna kitu kinaitwa fiber, nafikiri watu wengi wanakifahamu sasa hivi, ambacho kinazunguka Dar es Salaam nzima. Idadi ya nyumba zinazozidi kuunganishwa na huduma ya fiber, kwa maana ya waya wa internet unakuja nyumbani, zinazidi kuongezeka. Shirika la Mawasiliano Tanzania nafikiri katika kushirikiana na shirika la umeme Tanzania lina mradi mkubwa sana wa kupeleka huduma ya umeme wa waya ule wa fiber katika nyumba zote inapowezekana. Kwa hata sasa hivi ukiwa kokote unaweza kutuma maombi na itakapokufikia, watakapokuwa tayari wanakuletea huduma ya internet nyumbani. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao unaendelea, hauzungumzi sana, lakini ni moja tu kati ya hizo juhudi ambazo zinafanyika. Huku tuna 5G, mtandao unakuja na 5G, huku serikali kupitia shirika lake nayo inawekeza katika fiber. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyika na ni cha kupongezwa.
Wasiwasi wa wengi wana bando sije kaongezeka.
Na ni kweli ni mazungumzo kila mahali ukipita unayaona mazungumzo kwamba watu wanahofia kuongezeka kwa gharama za internet, lakini tusishangae kwa sababu tutaambiwa kuna gharama za uwekezaji na zipo kweli gharama za uwekezaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itabidi tuzione.
Asante sana Kennedy. Shukran sana. Asante sana kwa kuja.
Shukrani sana.
Ni Kennedy Mmari ambaye ni mtaalamu wa masuala ya dijitali na masuala ya mitandao na tehama, tukizungumza naye hapa kuhusiana na Ongezeko la watumiaji wa internet nchini Tanzania, tathmini yake na inamaanisha nini hasa na fursa ambazo zinaweza zikapatikana. Bado tuko nawe, usiondoke.